Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na picha zingine tena ambazo Mama Dangote kaweza kuposti akiwa na waijukuu zake Taraji, Tiffah na Nillan wakiogelea na kufurahi, na akaja tu hapa akaandika kwamba nilivyozitafuta mbona mliniacha mwenyewe, sasa naomba mpige kimya. So hapa ameunganisha ngoma ya Zuchu Wareware featuring Diamond Platnumz. Kwenye kipande ambapo Diamond Platnumz anaimba kwamba nilivyozitafuta mbona mliniacha mwenyewe. Haya bwana. Yakasema kwamba huyo ukimpiga jamani. Yakasema pia kwamba huyu bonge ni mjukuu wa Mama Dangote kwa mtoto yupi? Yakasema kwamba mtoto wa Esma. Kwa kwamba si ni Esma jamani, mtoto wa Petimani anafanana sana na baba yake utafikiri mayai. Kwa sababu kwamba mbona bonge mnabondama sana jamani. Kwa sababu kwamba Diamond nataka nikwambie tu malipo yote ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema kwamba kwa nini wasianze wa kwako. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kuna sehemu nimesema wanaanza kwamba kwani kuna sehemu nimesema wanaanza na kuanza nini kwanza. Acha kujishtukia, mimi nimesema malipo yote ni hapa hapa duniani. Wenye D mbili ndo wameelewa au sio? Kwamba bwana Diamond Platnumz alivyokuwa anachezea watoto wa wengine na yeye wake watamchezea. Na wewe akasema kwamba naomba nikusaidie kusisitiza brother Zombie anasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba jamani Taraji afanye mazoezi, mimi nilidhani ni Khadija Kopa. Yakaja akasema but why jamani uwi. Au akasema kwamba hiyo joke isha expire. Kwa sababu kwamba najiona kabisa narudishwa narushwa kichurachura na Onesimo. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto mpaka miezi 6 mambo rarererere. Yakasema kwamba Nasibu kama nakuona vile ukinikimbiza na kina Onesimo. Yakasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba mbona kama wamevunja sinia. Kwamba mbona kama kamevunja sinia. Akasema kwamba usije kuwa miongoni mwa wabakaji wewe mjinga. Akasema pia kwamba kaka Diamond Platnumz umeona mwanao sasa. Akasema pia kwamba anakuwa kwa kasi kweli kweli kama mahindi ya Iringa. Kwa sababu kwamba nikajua nimeona peke yangu anakuwa kwa kasi huyu. Akasema kwamba kuna comment ya kibaka mmoja naitafuta hapa. Akasema kwamba iandike mwenyewe. Anasema kwamba ili Simba akija ajue anaanzia wapi. Akasema kwamba Uncle Shamte anaonekana kwa mbali. Akasema kwamba bado Christmas mbili tu. Akaja akasema nyoa huna haya wewe. Faidha Ali akaja kuweka emoji za moto na love. Akasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Akasema kwamba wakishua good life. Diamond malipo ni hapa hapa duniani. Mbona malipo ni mengi sana? Akasema kwamba Tiffah na akasema kwamba comment nyingi za wabakaji humu baada ya kumzumu mtoto wa watu. Akasema kwamba we zombie mbona haya bwana. Huyu akasema pia kwamba kumbe kuna haja ya kuchagua mwanamke wa kuzaa naye jamani uwi. Kwa sababu kwamba kwa nini mama ni mama tu. Kwa sababu kwamba watu washaanza kummezea mate jamani Tiffah. Akasema kwamba binadamu tumeumbiwa lawama brother Chibu, utanisamee kaka. Kwa sababu kwamba nimepitia comment zote ila wahuni ila Katifa na kapenda jamani. Huyu akasema pia kwamba tayari na chumvi unalia. Akasema kwamba waliozoom ni wengi. Huyu akasema kwamba Diamond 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 nimekuita mara tatu brother. Malipo ni hapa hapa duniani. Do, haya malipo ni hapa hapa duniani mbona ni mengi sana. Au akaja akasema kwamba bibi mahali popote ulipo kwamba bibi mahali okay, anasema kwamba bibi mahali hapo nitaambiwa ngapi, maana naona kama mmekuza. Kwa sababu kwamba wajina ana kishundu. Huyu akasema pia kwamba family team. Huyu akasema pia kwamba naona aibu mie. Huyu akasema kwamba sema wote. Kwa sababu kwamba ngoja kuwe sasa jamani, familia bado Christmas moja tu Tiffah. Na ila Mama Dangote bwana, hivi kweli kabisa akasema pia kwamba Tiffah already grown.
Huyu akasema pia kwamba Konde is typing. Huyu akasema kwamba payback time. Eti payback time. Kwa sababu kwamba sisi wenye watoto wa kike aisee, kweli tutalipwa hapa hapa duniani. Yakasema kwamba haya, wewe endelea kuzoom tu, picha ya kwanza watakuroga hao. Kwa sababu kwamba tena wakae kwa kutulia kabisa. Mimi nakuelewa sana mama, we kula bata tu. Yakasema kwamba mvua mbili tu hapo kwa Tiffah na mavuno haya. Kwamba mvua mbili tu hapo kwa Tiffah mavuno hayo. Yakasema kwamba mashallah dada T. Kwa sababu kwamba kumbe Tiffah mweusi nyie. Yakasema pia kwamba Chibu niue tu, anasema kwamba lakini na zoom. Kwa sababu kwamba sasa ukiulizwa una zoom zoom nini hapo? Huyu akaja akasema kwamba that is girl. Huyu akaja akasema pia kwamba nani anipe mimba nimzalie Katifa. Yakasema kwamba si mlisema malipo ni hapa hapa duniani, basi Diamond Platnumz yake analipiwa hapa Kenya. Yakasema kwamba hongera sana mama, unajua kujali sana wajukuu zako. Wakaza kwamba tutafuteni pesa wazee. Christmas moja tu inatosha, inatosha, sauti inatosha. Asa Christmas moja tu inatosha, inatosha, sauti inatosha, big boy. Akasema pia kwamba hadi raha jamani, Katifa eti kananyashi. Hewe akaja akasema pia kwamba malezi mema ya grandmom, toto la Dangote. Mbona shemeji kafichwa kama just once. Akasema pia kwamba baby T. Huyu akasema kwamba nawapenda sana. Kwa sababu kwamba tunda limeshaiva, Tiffah anaanza kunoga sasa. Anasema Simba itabidi afuge mbwa za kutosha pale kwake. Diamond Platnumz hapo ataniua kwa kweli, lazima niwekeze hapo kwa Tiffah. Ni baadhi ya comment za watu, wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapa chini na sisi tutapita naona. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.